Tukielekea mahakamani tunakujuza kwa tume ya IEBC imezuia kuchapisha kwenye gazeti rasmi la serikali majina ya wagombeaji ugavana katika kaunti ya Mombasa ama kuchapisha karatasi za kura hadi rufaa ya Mike Sonko ya kupinga kuzuiwa kwake kuwania kiti itakaposikizwa na kuamuliwa. Jopo la majaji watatu lililobuniwa na jaji mkuu pia limezuia chama cha Wiper kumteua mgombeaji mwingine kuchukua nafasi ya Sonko kwenye kinyang'anyiro cha ugavana huko Mombasa.
Ni afueni kwa mwaniaji wa kiti cha ugavana cha kaunti ya Mombasa Mike Sonko baada ya mahakama ya Mombasa kuzuia uchapishaji wa karatasi za kura hadi kesi yake isikizwe na kuamuliwa. Sonko alikuwa amefika mahakamani kupinga uamuzi wa kamati ya utatuzi wa mizozo ya Tume Huru ya Uchaguzi na Mipaka wa kukataa kumuidhinisha kugombea kiti hicho.
Shida iko mahali kwa sababu katiba ya Kenya huwezi apply kidhuluma, ati mtu ya kwenu nyumbani unamfavor mtu mwingine una, so tumewachia mahakama, sitaki kwenda kuongea mambo mingi, mahakama itafanya kazi yake.
Jopo hilo la majaji watatu wanaojumuisha majaji Olga Sewe, Anong'injo na Githinji pia limetoa maagizo ya muda ya kuzuia tume ya IEBC kuchapisha kwenye gazeti rasmi la serikali majina ya wagombeaji wa kiti cha ugavana cha kaunti ya Mombasa. Majaji hao aidha wamezuia chama cha Wiper kumteua mwaniaji mwingine kabla ya kusikilizwa kwa rufaa hiyo. Sonko na seneta wa Nairobi Johnson Sakaja wanakabiliwa na kibarua kigumu katika azma zao za kugombea viti vya ugavana.
Degree is from a university recognized in Kenya. My Lord, the returning officer confirms that those two conditions under Regulation 47 were met.
Kwa upande mwingine, tume ya IEBC imeomba mahakama kutupilia mbali rufaa ya kuzuia kuidhinishwa kwa Sakaja ikisema haina muda wa kutosha. Mahakama hiyo itatoa uamuzi wake kuhusu suala hilo tarehe 8 mwezi huu.